Ambaye hakupi muda kama na wewe humpi muda.
Mm.
Yaani unajua kila kitu ni majibu, eh? Yaani sisi binadamu tunaishi kama sumaku.
Okay. Mm.
Mm.
Ukiichukua hii sumaku ukiweka hapa sina nasa.
Mm.
Mhm.
Lakini ukichukua sumaku ukiweka sehemu ambayo sumaku haitaki kunasa, haiwezi kunasa,
Mm.
Kabisa.
itaanguka.
Eh.
Mm.
Umeelewa eh?
Mhm.
Kwa hiyo huna sababu ya kumlaumu mwenzio kwamba hakupi muda kama na wewe humpi muda.
Mhm.
Ni ile sawa na ukutana na mtu njiani unasema, "Hey, yani nakwambia siku hizi uwasiliani na mimi, wewe uliwasiliana naye nini?"
Mm.
Kwa sababu mahusiano ni mawasiliano.
Mm.
Yaani kama hakuna mawasiliano basi hakuna mahusiano.
Mm.
Usimwambie tu mtu kwamba mimi yani siku nyingi sana hujanisalimia. Ina maana wewe ungemsalimia naye
Angekujibu, angekusalimia, yes.
Angenisalimia.
angerespond.
Eh.
Angerespond. Kwa hiyo sisi wanawake tujifunze vile vitu ambavyo wewe kama unatamani mwenza wako awe na wewe, fanyie maandalizi ya kuwa na wewe,
Mm.
Mhm.
Maandalizi.
ya kuwa na wewe, kwa
Mhm.
Lakini bado kuna wengine
sababu
Mm.
inawezekana, lakini bado ikawa mtihani. Hayo
Haya
mtihani sasa kwa nani?
maandalizi ukayafanya.
maandalizi yakoje?
Manake mimi nasema sasa, kwa sababu wewe umeniuliza kwa mwanamke
Mm.
Eh.
kwamba sisi wanawake tunawablame wanaume,
Tunafeli wapi? Yes.
Eh.
yaani kwamba tunafeli wapi?
Mm.
Mhm.
Ndio unaosema kwamba wakati mwingine ni kukosa tu maarifa, yaani
Ndio.
Mm.
kwamba wewe mwenzi wako unamhitaji, lakini umeshinda kutengeneza mazingira ya wewe kukaa na yeye,
Kuonyesha unamhitaji. Mm.
Mhm.
kwa sababu wanaume wakati mwingine wanasema msiwafananishe wanaume na watoto, lakini wakati mwingine ni wanafanana
Hata akiwa na umri wa miaka 40.
hata akiwa na umri gani. Na ndio maana unakuta kuna majukumu ambayo alikuwa akiyafanya mama yake, wewe ndo unayafanya badala ya mama yake, kasoro kitu kimoja tu.
Sawa sawa na kijana miaka 10. Mhm.
Mm.
Kwa sababu kama mama yake alikuwa akimfulia zamani, wewe si ndio unamfulia saizi?
Mm.
Ndio.
Kama alikuwa akimpikia saizi, wewe si ndio unampikia sasa hivi?
Yes.
Ndio.
Sasa unashindwa nini kumtafutia muda wa kutaka kukutana na wewe?
Mm.
Okay.
Manake kama kweli unamhitaji, lazima na wewe umtengenezee mazingira ambayo yeye pia yatamshtua kuonyesha kwamba kweli mke wangu anafanya nini?
Mm.
Ananihitaji.
Ananihitaji.
Mhm.
Mm.
Yes. Lakini sio kwamba tunawablame wanaume.
Mhm.
Unajua mwanaume ndio kichwa cha familia.
Mm.
Mhm. Mhm.
Wanaume wanatumia akili sana.
Mm.
Wanawake wanatumia sana hisia.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo hapo kuna vitu ambavyo, na ndio maana unakuta mwanamke analalamika, mume wangu mimi hanipi muda. Mume wangu mimi hanipi mume, yeye muda wote anakuwa labda anafikiria majukumu makubwa ambayo yanamkabili.
Mm. Maono tu.
Yes, yanamkabili pale nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo wewe kama mwanamke unatakiwa pia kutafuta nafasi ya kumuonyesha kwamba hayo majukumu ni ya kawaida tu, lakini bado mimi ni mke wako na
Mm.
Mm.
nafasi ninayo. Na
Mhm.
Mhm.
wengi unakuta saa nyingine anamsusa, ah, yes ana majukumu mengi bwana, atajua mwenyewe, mwache pambane na majukumu yake.
Mhm.
Mm.
Hapana, unawajibika kuipambania ndoa yako kwa kadi ambavyo wewe unafanya nini, unaweza kama kweli
Unaweza.
Utaweza.
unahitaji.
Eh.
Mhm.
Ukimsikiza Deo Sukambi huwa anasema kama hutaki kuwa submissive usiolewe.
Yes, sahihi.
Kwa kweli.
Mm.
Eh.
Lakini kama umeamua kuolewa basi kwa namna moja ama nyingine kuna vitu utabidi tu uwajibike ili umsaidie na mwenzako aweze kutafuta nafasi pia ya kuwa na wewe.
Mm.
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 Lakini wewe mwenyewe uko busy.
Mm.
Vikundi si 15.
Aha.
Mm.
Hai vyote hivyo vikundi uende.
Ndio.
Mm.
Yaani kila mahali wewe upo.
Mm.
Sasa yeye anakupata wapi? Ndio kama tulivyokuwa tunasema mara ya kwanza.
Mm.
Unataka mwanaume akupe muda, anakukuta wapi?
Uko saiti? Akupa huo muda. Na katika